Jaji Warioba ameweza kuitaka serikali ya Tanzania lakini pia kuhakikisha kwa hicho kinachoendelea kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo kimeendelea kuweka kampeni ya kuweza kufanya maandamano tarehe 29 ya mwezi wa 10. Sasa kwa Jaji Warioba anaona kwamba haya yote hayana budi kuweza kutokea kwa sababu tayari Watanzania na wale wote ambao wapo kwenye kampeni hii wameshafanya maamuzi yao, lakini ametoa kama ushauri na kuweza kuiomba serikali pamoja pia na wananchi, yani kote akiweza kutoa rai akianza na wananchi kwamba sidhani kama ni jambo ambalo linapendeza na ni mahususi kabisa kwa mwenendo wa taifa la Tanzania kuweza kuingia kwenye masuala ya maandamano ambayo kiuhalisia inakuwa haileti picha nzuri hata kwa mataifa mengine. Na issue nyingine ni kuhusiana pia na serikali ya Tanzania kuweza kuangalia na pia kutazama kwa chochote kile ambacho kitakuwa hakiendi sawa, basi wana uwezo na wana muda mwafaka wa kuweza kuchukua hatua kama kuna sehemu ambapo wameshaweza kuteleza, kwa sababu hakuna aliyekamilika, na hata kwa uongozi wote ambao ulishawahi kupita na hata uongozi ambao utakaoweza kuchaguliwa. Yani haimaanishi kwamba mfano inatokea kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo labda ndo wanapewa kijiti kwamba wao watakuwa ni wakamilifu 100%. Kwa hiyo ukamilifu hauwezi kupatikana kwa uongozi wa aina yoyote. Kwa changamoto zinapojitokeza na mambo ambayo yanapaswa kuweza kuwekwa sawa, basi ni wakati ambapo inabidi serikali iweze kuhakikisha wanatatua kwa hekima zaidi, ili mradi wasifikie kwenye lengo baya ambapo sasa hivi unaambiwa yani maandamano kwa Chadema tarehe 29 yapo kibindoni, na watahakikisha kabisa kwamba wanafanya maandamano katika ile mikoa mama ya nchi ya Tanzania. Sasa cha msingi sina la ziada, ila tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboy Media.